Kuna siri za maisha ambazo hufichwa kwa miaka mingi. Siri ambazo zikifichuka huibua machozi hata kwa wale waliojenga kuta za chuma moyoni. Leo, simulizi hii itakupeleka katika maisha ya Daniel, bilionea maarufu aliamini amejitengeneza peke yake, hadi pale alipojua ukweli mchungu. Maisha yake yaliokolewa na mwanamke aliyedharauliwa, kuonekana mchafu na kudhihakiwa mitaani. Ukijua kilichotokea, huwezi kubaki vile ulivyo. Hii si hadithi ya kawaida, hii ni hadithi ya kugusa nafsi. Hadithi hii itakupeleka kwenye giza la maisha ya mtaa, ambapo hatari na wema hujificha kwenye kona moja. Ni simulizi ya kifo na uhai, machozi na tumaini. Hapa ndipo kila kitu kilianza. Daniel alikulia kwenye mtaa uliojaa vumbi, nyumba zilizochakaa na kelele za kila aina. Maisha ya utoto kwake hayakuwa ya raha, bali mapambano ya kila siku. Hofu ya kupoteza maisha au kudhulumiwa ilimkumba kila mara. Watoto wa mitaani walimzidi nguvu, mara nyingi walimfuata wakimdhihaki. Wengine walimtishia ili achukue maagizo yao bila huruma wala upendo. Daniel alihisi kama dunia nzima imempinga. Siku moja alipokimbizwa na kundi la wavulana hatari, miguu yake ilimpeleka kwenye kona ya giza. Jasho lilimtiririka usoni, mapigo ya moyo yakampiga kasi. Hapo ndipo aliposimama kushuhudia mwanga mdogo wa ajabu. Wakati mwingine, msaada hauji kutoka kwa watu tunaowatarajia. Kila kona ya maisha inaweza kumficha malaika katika mavazi ya maskini. Na mara nyingi, wale tunawadharau ndio wanaobeba funguo za wokovu wetu. Toka gizani alijitokeza mama aliyedharauliwa na kila mtu. Nguo zake zilichakaa, nywele zikiwa zimejaa vumbi na uso wenye mikunjo ya maisha magumu. Lakini macho yake yalibeba huruma isiyo na mipaka. "Mwanangu Su, njoo huku haraka," alisema kwa sauti dhaifu lakini thabiti. Daniel alihisi mkono baridi lakini wenye nguvu ukimvuta mbali na hatari. Hakujua kwa nini alimwamini, lakini moyo wake ulielekeza hivyo. Kundi la wavulana lilifika pale, macho yake yakiwaka kama moto wa chuki. Lakini mama mchafu alisimama mbele ya Daniel kana kwamba ni ngao ya dhahabu. "Mwacheni mtoto huyu," aliongea kwa sauti ya kutetemeka lakini yenye mamlaka. Hapa ndipo tunajifunza kuwa nguvu si lazima iwe katika misuli. Wakati mwingine nguvu hujificha katika moyo wa huruma. Na mara nyingi wale wanaonekana dhaifu ndio shujaa wa kweli. Vijana wale walicheka kwa dharau, lakini walipoiona macho ya mama huyo walitetemeka. Kama vile kuna nguvu isiyoelekezwa nyuma yake, wakasita kwa muda mfupi. Daniel alihisi pumzi ya wokovu ikimjia ghafla. Mama mchafu akamsukuma Daniel kwenye njia ndogo ya vichochoro. "Endelea kukimbia, usiangalie nyuma," alimnong'oneza. Miguu yake ilitii amri ile bila hata kufikiria mara mbili. Alikimbia hadi pumzi zikamwishia, kisha akajificha nyuma ya ukuta wa mawe. Machozi yakamtoka bila yeye mwenyewe kutarajia. Kwa mara ya kwanza, mtu asiye na damu yake alimlinda kwa gharama ya maisha yake. Ni rahisi kusahau mema tunaofanyiwa katika hofu, lakini kumbuka, kila tendo la wema hubeba alama ya milele. Na Daniel hakujua kuwa tukio hili dogo lingekuwa chimbuko la maisha yake yote ya baadaye. Alijaribu kurudi nyumbani kwa tahadhari, moyo wake bado ukidunda kwa kasi. Lakini uso wa mama mchafu ulimjia akilini kama picha isiyoweza kufutika. Hapo ndipo alijua kuwa dunia sio nyeusi pekee. Kuna nyota zinazong'aa hata katikati ya giza totoro. Na kwa Daniel, nyota hiyo ilikuwa mama mchafu wa mtaa. Usiku huo hakulala, akijiuliza kwa nini aliniokoa? Mimi ni nani kwake? Majibu hayakuwa karibu, lakini moyo wake ulikuwa na shukrani isiyoelekezwa. Safari ya ajabu ilikuwa imeanza na ili bado haijafichua siri zake zote. Usiku huo Daniel hakuweza kulala. Alijikuta akijiuliza maswali mengi kuhusu mama yule mzee wa mitaani. Moyoni mwake aliwaza, inawezekana kweli ndiye mtu aliyeniponya utotoni? Asubuhi iliyofuata, aliamua kurudi tena kwenye eneo lile. Safari hii Hakutumia msafara wake mkubwa wa magari ya kifahari. Aliendesha mwenyewe gari dogo na kuekesha mbali, akatembea kwa miguu. Mama yule aliketi mbele ya nyumba ya udongo, mikono yake imejaa makunyanyos na macho yenye ukonjwe. Alipomwona Daniel, alitabasamu kwa upole wa ajabu sana. "Karibu mwanangu." Sauti yake ilikuwa dhaifu lakini yenye jato lililomgusa Daniel mpaka alihisi kama ameguswa ndani kabisa ya nafsi yake. Daniel alihisi taswira za utotoni zikimjia. Aliona picha ya mwanamke akikimbia usiku wa mvua, akimbeba mtoto mchanga. Taswira hizo zilimfanya apige moyo konde. Ni kweli kuna kumbukumbu ambazo hufutwa na muda, lakini hatimaye hutokea pale tunapokutana na ukweli. Daniel, tajiri mkubwa, alijihisi mdogo sana mbele ya tabasamu la mama maskini. "Mama, naomba unikuulize, je, tumewahi kukutana zamani?" Daniel aliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Mama yule akatazama chini kwa muda, macho yake yakijaa machozi.
Alijibu polepole, "Ndiyo mwanangu, wewe ndiye yule mtoto niliyemwokoa. Nilipokukuta ukiwa umetupwa karibu na daraja, nilikubeba." Daniel alihisi miguu yake ikilegea. Alikaa chini akijishika kichwa, akihisi dunia yake ikitetemeka. Ukweli huu ulikuwa mzito sana kwake. "Mama, kwa nini hukuwahi kujitokeza hata nilipopata mafanikio? Mbona ukaniacha niteseke bila kujua ukweli?" Aliuliza kwa majonzi makali. Mara nyingi waliotufanyia mwema makubwa hawaishi kutangaza wema wao. Wanabaki kimya, wakijua kuwa thawabu ya kweli ni kuona maisha yakistawi. Hapo ndipo Danieli alianza kuelewa maana ya upendo wa dhati. Mama alitabasamu kwa uchungu. "Nilitaka tu uishi na kufurahia dunia hii. Sikuwa na haja ya kujulikana mwanangu." Macho ya Danieli yalitiririka bila kizuizi. Kila hatua ya maisha aliyopitia, kila mafanikio aliyopata, sasa yalionekana kuwa na mzizi wa ajabu. Aligundua hakuwa peke yake kama alivyodhani. Alikuwa na deni kubwa kwa huyu mama, deni ambalo hata pesa zake nyingi haziwezi kulilipa. Kuna wakati maisha hufunua siri zilizofichwa kwa muda mrefu. Kwa Danieli, huu ulikuwa wakati wa kujua kuwa msingi wa maisha yake uliwekwa na mikono ya mtu aliyetupwa na dunia. Baada ya kusikia ukweli mzito, Danieli alihisi moyo wake umechanganyikiwa. Alikaa kimya muda mrefu, akimwangalia mama yule kana kwamba anaangalia siri ya maisha yake. "Mama, kwa nini nilitelekezwa? Nani aliyeweza kuniacha mimi nikiwa mchanga namna hiyo?" Danieli aliuliza, sauti yake ikitetemeka. Mama yule akavuta pumzi ndefu. Macho yake yalionyesha maumivu ya miaka mingi aliyoficha. "Mwanangu, sikuwa na nguvu ya kukuambia mapema." Alinyamaza kwa muda kisha akasema, "Nilikusikia ukilia gizani. Nilipokufikia, nilikuona umetelekezwa ndani ya blanketi, hakuna aliyekuwa karibu." Danieli alihisi maumivu makali moyoni. Wazo la kuwa mtoto asiyehitajika lilimchoma rohoni kuliko kitu chochote. Hapo ndipo ukweli wa maisha ulipokuwa. Kuna watoto wanaozaliwa kwa heshima na kuna wanaozaliwa kutelekezwa. Lakini thamani ya mwanadamu haipimi na mwanzo wake, bali safari yake. "Mama, baada ya kuniokoa, uliendaje nami?" Danieli aliuliza. Sauti yake ilikuwa ya kawaida, lakini macho yake yalikuwa ya kuuliza majibu ya kina. Mama akasema, "Nilikuchukua nikakulea kadiri nilivyoweza, lakini hali yangu ya umaskini ilinilazimisha kukukabidhi kwa kituo cha watoto. Nilijua hako utapata nafasi ya kuishi." Danieli alinyamaza. Aligundua kuwa maisha yake ya baadaye yalijengwa juu ya maamuzi magumu ya huyu mama. Alimshika mkono kwa nguvu. "Mama, kama si wewe, nisingekuwepo leo. Nataka unitazame sasa. Mimi ni matunda ya ujasiri wako." Ni kweli, wema mdogo unaweza kuotesha miti mikubwa ya baraka. Mama huyu hakujua kuwa kitendo chake cha upendo kitatengeneza mtu maarufu na tajiri, lakini alijua maisha ni ya thamani. Mama yule alianza kulia taratibu.
Alimwangalia Danieli na kusema, "Nilikupenda kama mwanangu wa damu, ingawa hatukuhusiana." Danieli naye alilia. Mioyo yao miwili ilikutana, ikifuta pengo la miaka mingi ya kutengana. Sasa hakuwaza tena kuhusu mali wala hadhi. Aliona maisha yake yamejaa deni la upendo usio na kikomo. Wakati mwingine mafanikio makubwa yanatufundisha kitu pesa haiwezi kupima thamani ya upendo wa kweli. Danieli alijua kuwa safari yake mpya inaanza sasa. Siku zilizofuata, Danieli alimtembelea mama yule kila mara. Aliamua kutotangaza siri hii kwa umma, bali kutunza heshima ya mama huyo. Alihakikisha kuwa mama anapata chakula, nguo na matibabu. Watu wa mtaa walishangaa kuona bilionea akitembea mara kwa mara kwenye nyumba duni. Mmoja wa majirani aliuliza, "Danieli, huyu mama ni nani kwako? Kwa nini unajishughulisha sana naye?" Danieli akatabasamu na kusema, "Yeye ndiye sababu ya mimi kuwepo leo." Majibu hayo yalishangaza wengi. Mama naye alihisi furaha mpya. Kwa miaka mingi alikuwa akidharauliwa na kuitwa mchafu wa mtaa, lakini sasa macho ya watu yalianza kumbadilikia. Jamii huwa na tabia ya kuwahukumu maskini kwa mwonekano wao, lakini mara siri inapofunuliwa, hadhi ya kweli ya mtu huonekana. Hivi ndivyo mtaa ulivyoshuhudia heshima ya mama huyu ikirejea.
Danieli alianza kuandaa makazi mapya kwa mama. Alijenga nyumba nzuri ya mawe karibu na bustani tulivu. Lakini mama alikataa kuhamia mara moja. "Nyumba hii imenilea na imenifundisha uvumilivu. Nataka nikae humu kwanza kabla sijahama," alisema. Maneno hayo yalimgusa Daniel. Aligundua kuwa heshima ya mtu si mali yake, bali historia yake. Alimwahidi, "Mama, nitakuacha uamue mwenyewe, lakini heshima yako sasa ni jukumu langu." Heshima ya kweli ni pale mtu anapotambua mizizi ya maisha yake. Daniel alikubali kuwa hata akiwa bilionea, alihitaji kusimama juu ya msingi wa unyenyekevu. Mama aliendelea kumpa hadithi za zamani. Alimweleza jinsi alivyoishi akitafuta kazi ndogo ndogo ili kuhakikisha Daniel mchanga ana chakula cha kula. Daniel alisikia simulizi hizo kwa shukrani kubwa. Alijua sasa kuwa alikuzwa na moyo wa dhahabu uliojificha kwenye maisha ya kawaida. Aliamua kuanzisha mradi maalum wa kusaidia kina mama maskini mitaani, akiamini kuwa kila mmoja wao anaweza kuwa na hadithi kubwa kama ya huyu mama. Wema unapozaa wema, dunia hubadilika. Mama mmoja maskini alileta mwanga katika maisha ya Daniel, na sasa mwanga huo ulipaswa kusambaa kwa wengine. Mwaka mmoja baadaye, Daniel alisimama mbele ya umati mkubwa wa watu. Alikuwa akizindua shirika jipya la kusaidia watoto waliotelekezwa na akina mama maskini. Kwenye jukwaa, alimshika mkono mama yule na kumtambulisha hadharani. "Huyu ndiye shujaa wa maisha yangu," alisema kwa sauti yenye hisia. Watu walishangilia, wengine walilia waliposikia simulizi ya mama huyo. Mtaa mzima ulianza kumheshimu kama mama wa taifa. Daniel alihisi moyo wake umetulia. Kwa mara ya kwanza, hakuwa bilionea anayetafuta sifa, bali mtoto aliyerejea kwenye mikono ya mama yake. Mama naye alitabasamu kwa furaha isiyoelezeka. Alihisi maisha yake ya mateso ya miaka mingi hatimaye yamepata maana. Kuna furaha ya kipekee pale mtu maskini anapotambuliwa kwa wema wake. Si mali inayompa heshima, bali moyo wake. Mama huyu alithibitisha hilo. Siku zikapita, Daniel aliendelea kuwekeza mali na muda wake kwenye miradi ya kijamii. Alijua kila mtoto aliyetupwa angeweza kuwa Daniel mwingine. Mama hakuishi miaka mingi baada ya hapo, lakini aliaga dunia akiwa na amani, akijua mtoto aliyemwokoa usiku ule sasa alikuwa nguzo ya wengi. Mazishi yake yalihudhuriwa na watu kutoka kila kona ya nchi. Heshima kubwa ilimiminika kwake, tofauti kabisa na maisha yake ya awali. Daniel alisimama kando ya kaburi lake, macho yakimtiririka usoni. "Mama, uliniokoa kwa upendo. Sasa nami nitahakikisha dunia inajua maana ya upendo." Maisha ni mzunguko. Aliyeokolewa huwa mwokozi na aliyedharauliwa hupewa heshima. Mama huyu alionyesha jinsi upendo wa kweli unavyoweza kubadili historia. Kwa heshima ya mama huyo, Daniel alianzisha kituo kipya cha malezi Kilichopewa jina la Mama wa Wote. Watoto wengi walilelewa humu, wakipewa elimu na upendo. Daniel alihisi mama yake bado akiishi kupitia kila mtoto aliyesaidiwa. Na kila alipowaona watoto wakicheka, alikumbuka usiku ule wa mvua na mikono iliyomwokoa. Hakuwahi kusahau. Hii ndio siri ya maisha. Si pesa, si hadhi, bali moyo ulio tayari kupenda hata pale ambapo hakuna anayeshuhudia. Daniel alijua sasa, wema wa mama maskini huweza kuumba bilionea na bilionea anaweza kuumba dunia mpya kwa jina la upendo. Na sasa, baada ya safari ndefu ya machozi na maumivu, Daniel aligundua jambo kubwa zaidi maishani, kuwa heshima ya kweli haipimwi kwa pesa, bali kwa moyo wa upendo unaookoa hata pale ambapo dunia inakudharau. Mwanamke aliyedharauliwa kuwa mchafu wa mtaa ndiye aliyebeba siri ya uhai wake. Je, sina ajabu kwamba wakati mwingine wale tunaowadharau ndio malaika waliotumwa kutuokoa? Hadithi hii haikuishia hapa, bali imebaki moyoni mwako. Hii ilikuwa simulizi ya maisha, simulizi ya kugusa nafsi. Na sasa swali ni moja tu. Ungefanyaje kama wewe ndiye Daniel? Niandikie maoni yako hapo chini. Tukutane wakati mwingine. Asante.